Jambo, karibu katika taarifa ya habari inayoletwa kwako nami Anna Milanzi, na huu ni muktasari wake. Mkuu wa wilaya ya Tanganyika Onesmo Buswelu amewataka wakurugenzi wa ofisi mbalimbali katika wilaya hiyo kuhakikisha wanakamilisha miradi wanayoisimamia kabla ya bajeti ya mwaka 2023-2024 kuanza. Waziri wa Kilimo Hussein Bashe ameainisha mipango ya muda mfupi na mrefu ya kukabiliana na mfumuko wa bei za vyakula nchini. Na waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov ameahidi msaada wa nchi yake kwa nchi za Afrika ya Magharibi katika mapambano dhidi ya makundi ya itikadi kali. Baadhi ya wananchi mkoani Katavi wameeleza umuhimu wa mama mjamzito kujifungua kwenye kituo cha afya. Wakizungumza na Mpanda Radio FM, wananchi hao wamesema mama mjamzito kujifungua nyumbani kunaweza kuleta hatari ya kupoteza uhai wa mama na mtoto.
Kule kwa sababu ndio kituo cha afya, ina maana wana ujuzi wote wale. Kujifungulia huku mitaani sana unaweza kumpoteza mama pamoja na mtoto. Kwa hiyo ukipelekwa kwenye kituo cha afya kule, wapo wajuzi ambao wanajua namna ya kushughulika, mtoto anabaki salama na mama anabaki salama.
Kujifungulia hospitali ni jambo jema, kwa sababu huku mtaani mama anapojifungulia mtaani anakuwa yuko hatarini na mtoto mwenyewe anakuwa yupo hatarini.
Umuhimu upo mkubwa kwa sababu kuna ile ukijifungua kuna kutokwa damu nyingi, kifafa cha uzazi na kimama chake cha kubaki nyuma. Kwa ukijifungulia nyumbani kinaweza kikagoma hadi ukapelekea poteza maisha sana, kwa sababu hata baba yake na huyu nilipojifungua alitumia jitihada nyingi sana mpaka nikaenda kujifungulia kituo cha.
Kwa upande wake, mratibu huduma ya afya ya uzazi na mtoto mkoa wa Katavi, Elda Machungwa, amesema kuna baadhi ya wajawazito ambao bado wanajifungua kwa wakunga na waganga wa jadi, jambo ambalo linaweza kuhatarisha uhai wa mama na mtoto, huku elimu ikiwa inahitajika kuendelea kutolewa.
Wanaopita kuongea na makundi mbalimbali kwenye jamii, kuwasihi na kuendelea kuwafundisha kina mama na jamii kwa ujumla wake umuhimu wa kujifungulia kwenye vituo vya kutolea huduma. Kwa maana mama akijifungulia kwenye kituo cha kutolea huduma, ikitokea amepata shida yoyote ama uzazi pingamizi, mama huyo itakuwa ni rahisi zaidi kuokolewa au kusaidiwa kupata msaada wa kitaalamu na akajifungua salama, akazalisha hata kwa njia ya upasuaji kuliko akikaa nyumbani, na wengine ndio wale wanaishia kwenye matatizo mengine ya kutoka na damu nyingi ama kupasuka uzazi.
Kwa mujibu wa Elda Machungwa, katika kipindi cha mwaka 2022 zaidi ya kina mama 700 mkoani Katavi wamejifungua nyumbani. Uongozi wa kata ya Makanyagio manispaa ya Mpanda mkoani Katavi umewataka wananchi kuwa na mwamko wa kuchangia mradi wa ujenzi wa zahanati inayotarajiwa kujengwa ili kurahisisha upatikanaji wa huduma za kiafya. Akizungumza na Mpanda Radio FM, mwenyekiti wa mtaa wa Kachoma Noeli Ngomarufu Sonkolo ameeleza uongozi wa kata umepita kuhamasisha wananchi kutoa michango kwa ajili ya ujenzi wa zahanati na kuwataka kuwa na mwamko ili kukamilisha ujenzi.
Tumeamua kujenga zahanati ya kata. Sasa hiyo zahanati ya kata tulikusudia kwamba inajengwa kwa nguvu za wananchi. Kumbe nichukue nafasi hii kwenye mapenzi mema kwamba tunatakiwa yale tukakuwa tumeamuliwa na kamati ya maendeleo ya kata kwa ajili ya kuendeleza ujenzi huo, basi tuyakamilishe. Kwa mfano michango tumeshapita katika kila mtaa kuwaambia wananchi, na wao wananchi ndio waliozungumza kwamba kila mwananchi au kila kaya itoe shilingi 5,000. Kwa hiyo wananchi wanalielewa hilo, nadhani walikuwa huenda wanasubiri kwamba sasa ni lini tunafanya.
Akizungumza kwa njia ya simu, diwani wa kata ya Makanyagio Haidar Sumri amesema amechangia tofali 1000 ambazo zitasaidia ujenzi wa zahanati, huku akitoa wito kwa wananchi kuhakikisha wanakuwa mstari wa mbele kuhakikisha ujenzi wa boma la zahanati unakamilika kwa wakati.
Tunashukuru serikali wamesikia ahadi yetu na wametupa hiyo fedha ya kujenga zahanati. Lakini kama unavyofahamu, ili ujenge zahanati ni lazima kuwe na mchango kutoka kwa jamii kujenga boma, alafu hela ya serikali kuu inakuja kumalizia. Kwa hiyo tunapambana hapa sasa hivi, tunatafuta mafundi nini tuanze ujenzi. Kwa hiyo tunashukuru pia mheshimiwa mbunge kupitia mfuko wa jimbo naye ametupa shilingi milioni 3 kwa ajili ya kusapoti ujenzi huo.
Tushirikiane, tupokee mradi pamoja, tuchangie ili tukamilishe hiyo zahanati.
Kukamilika kwa ujenzi wa zahanati hiyo kutapelekea wananchi wa kata ya Makanyagio kupata huduma za kiafya kwa ukaribu. Mkuu wa wilaya ya Tanganyika Onesmo Buswelo amewataka wakurugenzi wa ofisi mbalimbali katika wilaya hiyo kuhakikisha wanakamilisha miradi wanayoisimamia kabla ya bajeti ya mwaka 2023-2024 kuanza. Ameyasema hayo Februari 8 kwenye kikao cha kujadili rasimu ya bajeti mpya ya mwaka 2023-2024 kilichofanyika ndani ya ukumbi wa mkurugenzi wilayani humo.
Bajeti ya mwaka huu, lakini pia tunategemea kwenda kufanya makubwa katika halmashauri yetu, ikiwepo ujenzi wa miundombinu mpya ambayo inakidhi mahitaji ya wananchi. Kazi inayokuwepo mbele yetu sio tu kupitisha bajeti, lakini ni kwenda kuja na mipango madhubuti itakayopelekea ukusanyaji wa mapato kwa 100% ama zaidi na si chini ya hapo. Watumishi wa umma tumeajiriwa kutumikia umma wa Tanzania, na katika kutumikia umma wa Tanzania kila mmoja lazima ajipange kwenye majukumu aliye nayo. Tunasema unakuwa na objective, lazima ufanye hiyo kazi.
Akifafanua rasimu ya bajeti ya mwaka 2023-2024, mkurugenzi wa halmashauri ya Tanganyika Shaban Juma amesema rasimu hiyo imejikita zaidi katika nyanja ya elimu, afya, maliasili na ukamilishaji wa maboma 300 na uendelezaji wa miradi.
Naomba niwasilishe bajeti kwa ufupi ya Halmashauri ya Wilaya ya Tanganyika kwa mwaka 2023/24. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwelekeo wa bajeti umezingatia kukamilisha maboma ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo ambayo tayari ilikuwa imeshaanzishwa na wananchi, kuna kuimarisha sekta ya elimu, afya, maliasili na kutekeleza miradi ya maendeleo ambayo imepangwa na kuhakikisha kwamba tunaongeza ukusanyaji wa mapato. Kwa mwaka wa fedha 2023/24, Halmashauri ya Wilaya ya Tanganyika inatarajia kukusanya na kutumia kiasi cha shilingi bilioni 40 321 milioni 777 elfu kutoka katika vyanzo mbalimbali vya mapato.
Hata hivyo, mhandisi wa maji RUWASA wilayani Tanganyika Festo Mpogole na injinia wa TARURA Bonventures Katambi wameainisha rasimu ya bajeti katika idara zao.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa RUWASA wilaya Tanganyika kwa kipaumbele kwenye miradi ambayo inaendelea, kuna fedha za aina mbili. Kuna fedha za World Bank na fedha za GOT ambayo ni government. Hiyo miradi ambayo ni 1.2 bilioni ni fedha za World Bank kwa miradi yetu, na hiyo milioni 392 ni GOT.
Kwa majina naitwa Mhandisi Bonaventura Katambi, ni mhandisi wa TARURA wilaya Tanganyika. Tunapata fedha kutoka katika mfuko wa barabara Road Fund, kuna fedha za tozo za mafuta, kuna fedha za maendeleo ya Road Fund. Mfuko wa maendeleo ya barabara imepangiwa bajeti ya bilioni 1.139.
Kwa mwaka wa fedha 2023-2024 wilaya ya Tanganyika inatarajia kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 40.3 ikiwa ni ongezeko la asilimia 23.5 ukilinganisha na bajeti iliyopita. Waziri wa Kilimo Hussein Bashe ameainisha mipango ya muda mfupi na mrefu ya kukabiliana na mfumuko wa bei za vyakula nchini. Amesema njia za muda mfupi ni serikali kuuza chakula moja kwa moja kwa wananchi kupitia halmashauri husika. Njia ya muda mrefu ni mipango ya muda mrefu kuwekeza katika miundombinu ili kupunguza changamoto ya mazao njiani. Bashe amesema hayo Jumatano Februari 8 mwaka 2023 katika mjadala kwa njia ya Twitter. Mjadala huo umeshirikisha wakulima, wananchi na viongozi wa serikali akiwemo Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Nchemba. Amesema serikali itaendelea kuwa imara kwa kupeleka chakula kwa wananchi, akisema changamoto ya mfumuko wa bei itapungua hadi kufikia mwezi Aprili. Wafanyabiashara wadogo maarufu kama wamachinga wameandamana katika mitaa mbalimbali jijini Mwanza, huku baadhi yao wakigonga kwa mawe maduka na kupora mali.
Maandamano hayo yaliyodumu kwa dakika zisizozidi 15 yalianza saa 4:30 asubuhi jana Jumatano Februari 8 mwaka 2023 na kusababisha shughuli za kijamii na kiuchumi kusitishwa kwa muda katika barabara za Kenyatta, Nyerere, Stesheni na Lumumba, huku baadhi ya waandamanaji wakipaza sauti kupinga kuondolewa katikati ya jiji na madai ya mgambo wa jiji kuchukua bidhaa zao bila kuandikisha taarifa za wamiliki, kiwango na thamani ya mali. Taarifa zinaeleza kuwa baadhi ya waandamanaji wamepora mali, hasa nguo zinazotundikwa kwenye midoli nje ya maduka. Ingawa mkurugenzi wa jiji la Mwanza Selemani Sekiete amesema ofisi yake haifahamu kiini cha maandamano hayo, mfanyabiashara eneo la Makoroboi katikati ya jiji la Mwanza Ezekiel John amehusisha tukio hilo na operesheni ya kuwaondoa wamachinga wanaorejea katikati ya jiji. Hata hivyo, jeshi la polisi mkoani humo limewakamata vijana wawili ambao ni wamachinga wanahusishwa kuwa ni kiini cha vurugu hizo, ambapo wanawashikilia kwa ajili ya mahojiano zaidi ya kile kilichotokea.
Habari za kimataifa.
Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan amekiri kuwa kuna matatizo kuhusu namna ya serikali yake ilivyoanza kushughulikia tetemeko kubwa la ardhi lililotikisa kusini mwa Uturuki. Hayo ni wakati kukiwa na hasira kutoka kwa walioathirika na kukatishwa tamaa na kuwasili polepole kwa timu za uokozi. Erdogan ambaye atagombea katika uchaguzi wa mwezi Mei mwaka huu amesema wakati alipotembelea eneo la mkasa, ameeleza kuwa operesheni sasa zinaendelea kama kawaida na kuahidi kuwa hakuna atakayeachwa bila makazi. Idadi ya pamoja ya vifo nchini Uturuki na nchi jirani Syria imepanda na kupindukia watu 11,000. Waokoaji wanaoendelea kupekua vifusi vya maelfu ya majengo yaliyoporomoka kutokana na mkasa huo wa siku tatu zilizopita na kutoa miili zaidi. Idadi ya vifo inatarajiwa kuongezeka kutoka nchi zote mbili, wakati mamia ya majengo yaliyoporomoka katika miji mingi yakiwafukia watu waliokuwa wamelala majumbani mwao wakati tetemeko hilo lilipopiga saa za alfajiri. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov ameahidi msaada wa nchi yake kwa nchi za Afrika ya Magharibi katika mapambano dhidi ya makundi ya itikadi kali. Lavrov ametoa ahadi hiyo akiwa katika ziara yake ya kwanza nchini Mali, ambapo amesifu ushirikiano baina ya nchi hizo mbili aliyoutaja kuwa wa kihistoria. Mwanadiplomasia huyo mkuu wa Urusi amesema msaada huo utazifikia pia nchi nyingine za ukanda huo zikiwemo Guinea, Burkina Faso na Chad. Miaka iliyopita Mali ilitegemea mkoloni wake wa zamani Ufaransa kwa msaada wa kijeshi katika kukabiliana na waasi, lakini Ufaransa iliwaondoa wanajeshi wake kutoka Mali mwaka uliopita baada ya kutokea mgongano baina yake na watawala wa kijeshi waliochukua madaraka mjini Bamako. Tangu kushika hatamu za uongozi, wanajeshi hao wamepata msaada wa silaha na wakufunzi wa kijeshi kutoka Urusi. Mwisho wa taarifa ya habari kutoka Mpanda Radio FM. Habari hizi zinapatikana pia kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii, Facebook kwa jina la Mpanda Radio FM 97.0, Instagram Mpanda Radio FM na Twitter Mpanda Radio. Pia kupitia mtandaoni tunasikika dunia mzima kupitia radio tadio.co.tz mkwaju Mpanda FM mkwaju. Asante na endelea kuwa nasi.
Hakikisha unakuwa wa kwanza kulike na kushare kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, na kama bado hujasubscribe ukurasa wetu, subscribe sasa na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.